Sana, hasa ukiwemo ndani yake ukewenza. Kuna sifa nitazitaja, lakini si kwa ubaya, nikivutia muda na kutanguliza jilsa hii iliyopita hapa, si kwa ubaya, kwa uzuri tu. Hajapatapo mtu bahati kama Allah akamjalia kumpata mke mwema, na wala sisemi mke mzuri, mke mwema. Na wema wapo, na wema wapo. Nilikutana juzi na bwana mmoja aliofilisika kifikra, anaambia ustadhi, wapi sasa hivi unaweza ukaoa mwanamke bikra? Na wakati mimi Jumapili iliyopita nimetoka kumwozesha ndugu yangu nikiwa na Ustadh Saleh. Ustadh Saleh yuko wapi? Yuko kule. Nikiwa na ndugu yangu mmoja tumemwozesha mwanamke na kamkuta mwanamke huyo ni msichana, kwa sababu yeye mwenyewe kajihifadhi, Allah pia kamhifadhi. Imamu Maliki rahmatullahi alayhi, malayina almuslimina, milionea wa Waislamu, alikuwa ameandika nyumbani kwake, walaula idh dakhalta jannataka kulta ma sha Allah. Maneno magumu, maneno mazuri, maneno matamu, ni jumbe tu. Na alisikika akisema baiti jannati, mimi nyumba yangu mwenzenu ndo pepo yangu. Hebu tuliokuwepo hapa, nani anasema hivyo? Nyumba yangu. Na akasema waman lam yas'ad, darasa kanyosha mkono, nyumba yake ndo pepo yake. Allah ambarikie, semeni amin. Kama wewe nyumba yako motoni, shauri yako. Waman lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad makanan akhar, anasema asopata furaha nyumbani kwake hakuna sehemu nyingine atakapopata furaha. Furaha ya mwanzo nyumbani. Lakini wewe ukiona da, kwa mfano furaha unaoipata hapa inapiku furaha ya nyumbani, we bado hujapata furaha. Furaha na nyumbani kwako pakiwa na furaha, hata ukitoka sehemu kama hizi unatamani saa ngapi nitarudi mimi nikaipate furaha. Waman lam yuhibbu ahluhu, na sopendwa na familia yake, hakuna mtu wa nje atakayempenda. Nirudie tena statement hii, asopendwa na familia yake, umesikia jamanini? Basi hakuna mtu wa nje atakayempenda. Ikiwa watu wa nje wanakupenda, wanakupenda kwa malengo. Ima utakuwa kiongozi, ukiwa karibu na wao utawapa vyeo, au utakuwa na muuna na fungu, pengine utaamegea na likikatika watakuwa hawakupendi tena. Kwa hiyo chanzo kabisa nyumbani kwanza, inatakiwa ukirudi wanapenda mpaka wanashangilia ile kurudi kwako. Ndio pale tulivyoambiwa qu anfusakum wa ahlikum nara, uanze kujenga nyumbani. Wazungu wana maneno yao, wasema bachelor, bachelor ni mtu single, asema bachelor is very stupid, bachelor is very stupid. Yaani na wanukuu Waingereza, si mimi jamanini, na hata hicho Kiingereza chenyewe si changu. Bachelor na tafsiri kama alivyo ni mtu mpuuzi sana. Sababu nini? Anasema kwa sababu yeye anaishi kifalme, alafu ni mtu maskini pua kweli kweli, kwa sababu bachelor ukimwambia hivi sasa, bwana toka tutoke wapi?
Mkesha, we twende tu. Kwani nyuma kutakuwa kumebakia na nani anayemshughulisha? Sasa majumba yetu ili yawe na furaha, kuna tabia 15 naomba kwa hisani zenu nitaje hata 6 tu. Alafu naona nikizimaliza hizo 6 nafikiri tutaitwa. Na hata kama hazijaisha 6, zikiisha nyie tuiteni tu. Maana kipindi hichi hata mawaidha yenyewe hayapandi. Hayapandi. Sifa ya mwanzo kati ya sifa za wanawake ambao ndugu zanguni ni kuaseni, kila mmoja ajitahidi ajipe furaha mwenyewe kupitia mikono yake. Lazima tutulie sana tunapowatizama wanawake, na yeyote ambaye hajatizama mpaka leo anapata tabu. Yaani ukiingia ndani ya mahusiano, ujue mahusiano ni mafiga matatu. Umpate mchumba sahihi au mwenza sahihi. Huyo mwenza uliokuwa naye ni mtu sahihi? Hivi hujui mwanaume hatizami kigezo kimoja. Hatizami kigezo kimoja. Yaani ukitizama kigezo kimoja umefeli sana. Yaani kama ulitizama weupe wewe umekwenda na maji. Waswahili wanena si kila king'aracho ni dhahabu. Lakini kitu cha pili, mahusiano yawe sahihi. Halafu time yenyewe iwe sahihi. Kuna baadhi ya vitabia ukiingia navyo ndani ya ndoa hupati starehe. Tabia ya mwanzo ni mwanamke anaitwa atharthara. Tabia ya pili ni mwanamke anaitwa ashaddaqa. Tabia ya tatu ni mwanamke anaitwa almutafahiqu. Tabia ya nne ni mwanamke anaitwa al-annana. Tabia ya tano ni mwanamke anaitwa alhannana. Tabia ya sita ni mwanamke anaitwa almannana. Tabia ya saba ni mwanamke anaitwa almutabahia. Tabia ya nane ni mwanamke anaitwa albarraqa. Tabia ya tisa ni mwanamke anaitwa mpaka 15. Mpaka 15. Atharthara. Mwanamke anaitwa tharthara. Mwenyezi Mungu atukinge na mwanamke huyu, semeni amin. Hiya allati, ni yule ambaye kathirul kalam. Allahu akbar. Ni mwanamke anaongea shekhe mpaka unaogopa. Yaani akianza hata masaa matatu wanyamazi. Yaani anasema na hasemi mazuri, anasema mabaya. Yaani kwa siku kama hajaongea maneno 20,000 bado atasema. Akianza hili na kuambia we mwanaume utanielewa, anasema, anaweza akakutukana akakusodoa, yani mpaka ukaona haya kweli kweli. Na akishaanza presha yake hatizami mbele kuna mashehe, hatizami mbele kuna wakwe zake, yani yeye akivurugwa, yani hata kama wewe umempata unaishi nyumba za kupanga, wanajua mama ustazi keshaanza na mumewe. Tharthara. Shekhe, kuna mtu wa Zanzibari bwana, dada wa Kizanzibari, nimemfanyia counseling. Alikuja kunishtakia, shekhe, mimi nimeolewa na mume wangu, namwekea maji ya kuoga, nampikia, namwekea al-ud, namwekea wanja, ule wanja unaitwa mwezi 29, ule mwembamba. Umeona mambo hayo? Maji yanawekwa na kitunguu saumu shekhe. Lakini mume huyu mume gani? Anjia saa 5 za usiku na mimi siwezi kula bila yeye. Angalia maneno haya. Manake huwa mkioana mnabadilishana mikono. Mkono wako anakula yeye, na kwa sababu yeye basi mega matonge madogo, sio tonge kama kichwa cha paka unamlisha mtoto wa mtu bwana. Na yeye amege akulishe wewe. Kimahaba, lazima mlishane. Sasa namsubiri tule. Na hii ni alama ya wema. Anjia usiku inshalala, hina zote zishakauka. Hili linanikera. Yule bwana nikamwambia, asiokuwa na bahati ya bahatiki, wewe una bahati.
Watu watafuta wanawake wa kula nao, wa kucheza nao michezo. Wewe wamrudia mtoto wa watu saa hizo za usiku, na wewe ni khamsu salawati. Asema shekhe, kweli nachelewa kurudi, lakini ama sasa nitaongeza kuchelewa zaidi, kwa sababu mke wangu atharthara. Kweli ananiwekea chakula na nini, lakini nikirudi hatasema huyu, hizo lawama haziishi. Anasema, anasema, anakaribia mpaka kuntia singi ya tanyali kama machapishi, macho chini macho juu. Basi akimaliza mpaka kichwa kinauma, sabora nirudi tu nikae maskani, napigwa na baridi saa nyingine nakaa maskani peke yangu kwa kituo cha basi, nasubiri tu haijafika saa 6 usiku niondoke. Atharthara. Mtume sallallahu aliulizwa kuhusiana na mwanamke huyu, asema hakika ya fulani jaratuna, mtu fulani jirani yetu, qawaman sawaman, mchana amefunga usiku kucha qiyamu laili, lakini ulimi wake ni tharthara tuudhi jara, kachi kucha kutwa kuudhi mumewe, huyu si ana nafuu. Wa pili anaitwa ashaddaqa. Ashaddaqa hiya allati tatatawalu ala alkalam. Shaddaqa yeye sifa kama huyu kwanza anazo, lakini inazidia yeye hudandia maneno. Na ameitwa shaddaqun kwa sababu wanasema pia akiongea ule mdomo wake anaubadilisha maumbile. Kaangalia huku lakini sonyo linatokea huko lile sonyo. Shekhe, mnaniita? Na ngoja niweke kituo sasa hapo. Ashaddaqa ni mwanamke ambaye akiwakuta watu wanamsema fulani, wanamchafua fulani, na tabia hizi zimezidi sana. Yaani mkeo akiwa na tabia hii akikwambia mume wangu unaenda kwa fulani, mwambie unaenda kusengenya wewe. Basi wakifika wanamsema mtu, yeye huwazuilia, sio hivyo. Yule alifumaniwa anakuambia wacha kwa vipi, kana kwamba kila yani yeye ndio shiriku maskini. Alafu anasema kuongea kwake mpaka kumetiwa aibu sana, kwa sababu akikosa ya kusema wallahi anasema mpaka ya nyumbani kwake, aibu za mume wake. Shadaka huyu maskini, umevaa kanzu zako lakini umevuliwa nguo zote. Tulikuwa Tanga, kuna mwanamke mmoja alikuwa akilalamika kila nyumba, mimi tena sizai tena sasa hivi. Vipi? Analala mwanamke mwenzangu mimi, hajiwezi baba fulani. Na kati sitwa muheshimu mzee huyo bana, huna haya wewe. Hizi tabia hizi, linda ulimi wako, utakung'ata, ni nyoka mbaya sana ulimi huu. Mwanamke mwingine aitwa mutafahiqa. Huyu bwana ni mutakabbir, mutakabbir ala kalamiha, yalojaa jeuri na majivuno na majigambo katika maneno, maneno makali. Kisha baadaye anajisifu, nimempasha, nimemrusha roho kweli kweli. Leo akili yake hajaenda kazini sawa sawa, hata hiyo hotuba ya Ijumaa haitoki leo, nimemtibu. Alafu saa nyingine anakuudhi na wewe umenuna, umekasirika, alafu anaambia watoto wenu, leo baba yenu kanuna, si nimemwashia moto. Wewe unaona mimi mchezo? Yani hujiona fahari na wewe maskini umnyonge kweli kweli. Shekhe vipi? Unaumwa? Hata siumwi bwana, niko sawa tu. Hauko sawa. Yani asikufiche mtu, ukorofishwe popote, sio nyumbani. Ndio maana Imamu Malik asema man lam yas'ad fi baitihi, asopata furaha nyumbani kwake hana sehemu ya kupata furaha. Yani ukikorofishwa huku uendi kupoozwa huko msikitini, bado unayo tu rudi. Kuna baadhi maskini, mama mmoja ametambua makosa yake, kaja anasema niombewe Mungu, mimi nimempenda sana maneno yake. Asema mume wangu mi ndo nimempandikiza sukari, na kila siku atembea na kipimo kile apima, maki namkorofisha mpaka inapanda. Mwisho baba watu wanalia, utaniua mama fulani, angalia sukari inaongezeka, angalia utaniua mimi. Nikamwambia sasa wewe unachokitaka wewe nini? Sasa mimi sasa naona nina jini mahaba. Nikamwambia huna jini, ila wewe ndo mwenyewe ndo jini wewe. Jirekebishe tabia yako, rudi reverse. Lakini mwanaume saa nyingine mpaka anajisikia sijui nipige huyu, lakini kipiga utafungwa ndugu yangu. Sasa ndo unaona tu talaka zinaning'inia tu. Mutafahik.
Mwanamke mwingine mbaya jamani, anaitwa Alhannana. Alhannana tahina kulla hin, aili mbalaa, na nitakomea huyu hapa Hannana. Hannana ni mwanamke zamani aliolewa. Ndio maana juzi nilitoa maudhui yangu, lakini si kwa ubaya. Tena msikize sana katika hii maudhui. Kuna mjane armala walmutallaqat, na kuna watalaka walotalikiwa. Mwanamke mjane tumuoe bwana, lakini kuna mwanamke kaachwa mara 20, kumbe huyu ni alhannana. Huyu hata ukioa binti yake kuna changamoto. Manake walotalakiwa sana ndo wanavunja sana ndoa za mabinti zao, kwa sababu hata akigombana na mume hajifunzi, ambia kwani ana nini? Mwambie akuache. Mimi nishaachwa, nimekuwaje sasa? Mimi nina nini hapa nilipo? Na hata akiona rekodi ya nyumbani husema kabisa, wewe usinitishe wewe mwanaume, niache, kwani nitakufa. Sisi wenyewe tuliachwa na mama yetu katulea, tumekuwa. Alhannana ni mwanamke ambaye aliolewa zamani akaachika. Sasa na wewe si ukaona wacha ni nusuru jigoma hili tena. Mara nyingine unasema nataka watoto wako wawe watoto wangu. Weye Alhannana. Simaanishi kwamba alowatalikiwa asiolewe, msinielewe vibaya, lakini kuna wengine tabia zao mbaya. Basi tahina kulla hin, ukimshika hapa, wewe kweli darueshi mpuuzi wewe unanishika hivi. Mume wangu wa zamani alikuwa akinishika hivi. Unajisakasaka na vijela vyako vya matatizo. Shika mkanunue mboga. Ni wewe maskini, wewe unanipa hii. Mume wangu zamani alikuwa akitupa hizi zote tu hela ya wiki tu kula kuku. Wewe una maisha wewe? Unajitutumua, hebu twende hapo Kariakoo ukapate kijidira. We kwa mwezi mara moja, si kila wiki tunaenda auti. Kila ukifanya hivi, wewe hujui kitu. Nisiseme mengi, lakini yule tena mara nyingine kafa, alikuwa yule mwanaume kweli kweli yule. Sasa mtu huona unyonge, kila nikifanya hivi fulani kafanya hivi, basi mfuate huko alikokwenda, unakuta anaachika huyu. Anakwenda kwa mwanaume mwingine, anaanza zile zile balaa, anaachwa. Unamkuta mwanamke kaachwa mara 15, alafu anasema mimi nina bahati ya kuolewa. Hiyo bahati mkosi huo. Bahati nkudumu ndani ya ndoa. Silete mikosi hiyo bana. Watu tuzikaneni. Nimeongea kwa hisia, msije mkafanya shekhe amemkuta, ni make watu hawachelewi kuleta fikra mbaya. Ni fikra tu. Na wanawake wa Kiislamu hawana tabia hizi. Ni wanawake wema, ni wanawake wazuri. Ijumaa ijayo hizo alama zingine zitamaliziwa, make wakati huu tuliochukua hapa hazingii tena sifa wala aya wala hadithi kwa muda huu. Tayari sasa hivi tu kina Sheikh Saidi watasema Sheikh chaji imeisha. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzat. La mwisho tu kabisa, la mwisho, la mwisho. Nimesahau sasa. Ili kuepuka wanawake wenye tabia mbaya kama hizi, ili kuepuka. Unajua pia mtu akiwa na mwili wa ovyo ovyo saa nyingine anakuwa kisirani, kumbe si tabia zake bwana. Kwa hiyo lazima watu wapunguze pia miili kula ovyo. Kuna dawa hii imechanganywa na shimari inaitwa Adakun. Hii inapunguza mafuta na uzito, mtu anakuwa mwepesi. Alafu pia mwanamke anapendeza. Hapa wamechora na picha hao watu watundu sana. Basi mwanamke yule pia, mwanamke akiwa na tumbo kubwa haipendezi, baba kitambi, mama kitambi, hasa hapo hatari kweli kweli. Na uzito mkubwa si mzuri. Hii dawa inaitwa Adakun, tuipate. Na dawa ya pili inaitwa Asimani, pia kupunguza uzito. Na hii pia, kwa hiyo dozi zake hizi ziko tatu hizi unaziona, sema Asimani, Adakun na Hububia. Dawa ya mwisho, tunatembea na sumu nyingi mwilini. Mwili ukiwa na sumu, hata ukipata dawa saa nyingine hazikusaidii. Kuna dawa inaitwa Tarjimu Sakima, tuondoshe sumu mwilini. Alafu kuna dawa kila maradhi, imepekiwa dawa nyingi si chini ya 15 kwa ajili ya kushambulia maradhi ya kila aina. Maslakul Hayatu ni dawa tuliivumbua Tanga tukaipeleka Mombasa. Hii nayo muitumie, itakusaidieni. Karibuni sana katika huduma hizi. Lakini pia tunaendelea na visomo mbalimbali na dua mbalimbali. Njooni mpate na dua. Lakini dada zangu nakutakieni kheri, ndio maana nasema hivi, msinielewe vibaya.
Kwamba kisha tushambulia afu anatuonesha dawa zake. Ukimwona mtu anakuambia ukweli usimchukie, mpende sana, akakusaidia. Inawezekana kila siku unakuja sehemu kama zetu, ndoa hazikai, na mimi napata watu wengi kama hao, kumbe una vijitabia fulani fulani vinawakifu wanaume. Kwa hiyo nimekupendeni wanawake, ndio maana nimeongea na nyinyi. Kwa hiyo nimekupendeni kuliko wanaume leo. Ningeongea na wanaume basi ningewachana wao, lakini nao ipo siku yao. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun salim, walhamdulillahi rabbil alamin.